Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mbali na Bocco, Polokwane wamtaka mwingine kutokea pale Simba Sports Club. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV. Shout out kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, make sure unafanya hivyo, kwani Dream ndo sehemu pekee ambayo tunakata kiu yako ya habari. Klabu ya Polokwane ya Afrika ya Kusini imekubali yaishi kwa mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco na kumwomba kwa mkopo mshambuliaji Adam Salamba aende kukipiga nchini huko. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu utata uibuke mara baada ya picha ya Bocco kusambaa zikimwonyesha akisaini mkataba mwingine wa miaka 2 wa kuichezea timu hiyo na Polokwane kuibuka na kudai ni mshambuliaji huyo kwamba ni mali yao baada ya kumsainisha mkataba wa awali. Bocco ni kati ya wachezaji walioongezewa mikataba hivi karibuni baada ya awali kumalizika. Wengine ni Erasto Edward Nyoni, Aishi Salum Manula na Jonas Gerard Mkude aliyeondolewa kwenye mchujo wa awali wa timu ya Tanzania ya Taifa, Taifa Stars. Akizungumza na Dream Online TV, mtendaji mkuu wa Simba Sports Limited Magori alisema suala la utata kuhusu usajili wa Bocco na Polokwane limemalizika baada ya kuona walifanya makosa na juzi walimuomba mchezaji wao Salamba aende akaichezee kwa mkopo. Magori alisema kuwa swala hilo lipo mezani kwao, bado uongozi haujaamua kumwachia mshambuliaji huyo aende huko, lakini hivi karibuni itajulikana baada ya kujadiliana na kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems. Limekwisha hilo swala la utata wa Bocco na Polokwane, na uzuri wenyewe wamekiri kufanya makosa katika usajili wake wa kumsajili akiwa bado ana mkataba, na ni makosa kisheria kwa mujibu wa kanuni za FIFA. Katika kuthibitisha hilo, hao Polokwane wamemuomba mchezaji wetu Salamba ili aende akaiongezee nguvu safu ya ushambuliaji yao, na kama mambo yakienda vizuri basi atakwenda huko kucheza soka la kulipwa. Pia ilikuwa ngumu kwa Bocco kwenda kucheza soka huko Polokwane, labda sababu ya Afrika Kusini, lakini sio kwa ajili ya malengo. Simba ni klabu kubwa Afrika. Hayo aliyasema Magori kutokea pale Simba Sports Club. Hii ni Dream Online TV. Nilikusogezea mchongo huu unaitwa Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Dream Online TV. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi, join na sisi kwa kusubscribe, lakini pia acha maoni yako. Je, ni sahihi Salamba atimkia Afrika Kusini au endelee kubaki akisugua benchi pale Simba? Bana, embu dondosha maoni yako na sisi tutapita nao live kabisa kupitia hapa hapa Dream Online TV.